Habari za wasahau mtazamaji wa Simamia TV na Simamia.com. Kwa habari ambazo tumezipata muda huu ni kuhusiana na tukio ambalo limetokea huko nchini Uganda ambapo inasadikika watu 6 wameuawa wakiwemo watatu waliohusika katika shambulio ambalo lilitokea majira ya asubuhi katika mji mkuu wa Uganda, Kampala. Msemaji wa polisi Fred Enanga amesema taarifa za kiintelijensia zinaonyesha kuwa wahusika wa mashambulio hayo ni wanamgambo wa Allied Democratic Forces, yani ADF. Alisema mshambuliaji wa nne alifuatwa na kuwekwa kizuizini na polisi walipata koti lenye bomu na kujitoa muhanga nyumbani kwake. Bwana Enanga aliongeza kuwa watu 33 walijeruhiwa na watoto kati yao walikuwa katika hali mbaya. Mashambulio hayo mawili yalifanyika katika sehemu tatu tofauti asubuhi ya leo katika kituo cha polisi cha kukagua magari karibu na kituo cha polisi cha Central, na mengine yakatokea katika barabara ya bunge inayopita karibu na bunge la taifa hilo. Msemaji wa polisi nchini Uganda amewataka raia wote wa Uganda kuwa macho. Vitisho vya mabomu bado vinaendelea haswa kutoka kwa washambuliaji wa kujitoa mhanga, Fred Enanga aliwaambia waandishi wa habari. Aliendelea kwa kusema, tunaamini bado kuna wanachama zaidi wa makundi ya ugaidi wa ndani, haswa wale wa kitengo cha mabomu ya kujitoa mhanga ambacho kimebuniwa na ADF, yani Allied Democratic Forces. Na hii inahitaji umakini wa jamii. Kwa kweli tunahitajika kuwa macho sana. Mbinu ya kushambuliwa kwa kutumia mabomu wanayotumia ndiyo mkakati wao ya hivi punde ya mashambulizi hayo, ameongea kamanda huyo. Mtazamaji wa Simamia TV, ni kuombe uendelee kutufuatilia ili upate taarifa na habari mbalimbali ambazo zinapatikana hapa ndani ya Simamia TV, na mimi ni msomaji wako Rashid Hassani. Nikukumbushe unaweza ukapata kuleta matangazo yako katika kipindi hiki cha kuelekea sikukuu ya Christmas pamoja na mwaka mpya kwa gharama nafuu na ambayo unaweza ukaimudu.